Dozen Selection.
Sasa tuongee kidogo kuhusu Dully Sykes. Nini kimetokea? Maana mpaka anakufananisha na ALIKIBA.
Ni Abdul Saksi, kiukweli sikuwahi kukutana naye kabla, sijawahi kukutana naye kabla kwenye mambo ya muziki na nini, wala sidhani alikuwaga, nishawahi kukutana naye lakini sikujitambulisha kwake hata kama mimi ni msanii, kwa sababu sikupata hiyo nafasi. Lakini nilivyotoa hii nyimbo nikaona nika surprise, ameniposti na kuandika vile na kunifananisha na ALIKIBA. Mimi mwenyewe kwangu ilikuwa ni surprise na ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana kwa nafasi kubwa aliyonipa. Amenipa deni ambalo inabidi nipambane nihakikishe kile ambacho amekisema pale kikawe kweli, kwa sababu ameandika alimuona ALIKIBA akafanya naye kazi na leo mpaka hiyo unaona mafanikio ya ALIKIBA aliyopata. Kwa hiyo inabidi mimi ndo msanii wa pili ambaye amefanya kazi na mimi ukaniona, kwa hiyo mimi pia inabidi nipate mafanikio kama ya ALIKIBA au makubwa zaidi ya ALIKIBA. Kwa hiyo kanipa kazi ya kuendelea kupambana. Kikubwa namshukuru sana kwa kunionyesha kwa watu, kwa support alionipa, na wasanii wachache sana ambao wanaweza wakajitolea kufanya hivyo, kufanya mpaka remix na nini na everything. Sio kila msanii anaweza. Kwa hiyo namshukuru kwa moyo wake mzuri, aendelee hivyo hivyo na Mungu ambariki sana sana.
Sio jambo dogo.